Shule ilifungwa kitambo, sasa ndio unakumbuka kuvalia uniform. Eh? Time ulikuwa unaambiwa na mwalimu wa maths uvae uniform ukiwa high school, time ulimaliza 1970. Ulikuwa unaambiwa mwalimu wa maths, "Oh, I'm very rude. I siwezi valia uniform ama form 4." Sasa inakusaidia nini? Sasa ndio unakumbuka kuvalia uniform. Hata kupitanga mtihani time ulikuwa shule. Hii bidii, hiyo bidii sasa unavalia uniform ungeweka ile ile 1970, sasa ungekuwa mbali. Wewe tunajua wewe ni mzee.
Cheki ni nini mbaya?
Wewe tunajua wewe ni mzee, si ati wewe ni mwanafunzi.
Nini?
Kwanza tunajua Nimba bro.
Mbona unaniingililia? Mbona unaniingilia bro?
Eh?
Sasa nimekufanyia. Uniform yangu inakuhusu na nini?
Mimi nimeongea na mimi niko kwa simu, kwani ndio umevalia uniform? Eh?
Cheki bro, mbona unaniingililia?
Eh? Tunajua umekuja huku town unataka kubeg school fees.
Sasa ni nini?
Uende ufanyie nao vitu zako za ujinga. Eh? Tunajua hiyo story, wewe tunajua.
Cheki msee, mbona unaniingilia? Nimekufanya nini buda? Uniform yangu inakuhusu na si you mind your own business.
Buda, nini mbaya inakusumbua na mimi? Si utafute kitu ya kufanya kushinda kunisumbua.
Ni kazi nimekosa buda.
Eh? Mbona unavalia uniform? Tuko December na unatuvalia uniform.
Sasa nisiende tuition. Ndio.
Kwani siku hizi tuition zinaendwa na uniform? So wewe tunajua unataka kuja kuomba school fees, uende ufanyie nao usherati. Tunajua hiyo, we ni bega, we ni bega, we ni bega. Kabla utafute pesa tu nikuja kukaa hapa hivi.
Cheki buda, si tufanye mind your own business msee.
Acha ni mind, acha tu ni mind, lakini ni prank mzae. Ni prank mbele kamera. Vaa uniform, vaa uniform. Tunajua unatafuta school fees ya Januari. Kofiti. Nashukuru manze. Pole pole kwa kusumbua.
Jesus.